Idadi ya mabao aliyofunga ni 12 huyu Pacome,
Ndio. Eh,
Yeah.
lakini idadi ya mabao aliyofunga Ahoua ni 16.
ndio.
Kwa hiyo tofauti ni
Magoli 4.
Magoli 4 tu.
magoli 4.
Sawa sawa, eh?
Ndio.
Yeah.
Sasa wanacho changanyikiwa watu mpaka hivi sasa
Ndio.
Kati ya Pacome na Ahoua.
na Ahoua.
Mm.
Kabla ya mechi ya dabi, wimbo uliokuwa unaimbwa ulikuwa ni Ahoua ndiye MVP.
Ndio. Mm.
Yeah.
MVP ndio.
Kwenye upande wa top scorer, kwa maana ya kwamba mfungaji mwenye magoli mengi,
Eh, Ahoua alishabeba.
Yeah. Huko hakuna mjadala.
Ahoua hiyo haina, hakuna kipengele hapo, imekaa sawa
Mm.
Yes, yes, yes.
sawia.
Haijalishi magoli alifunga fungaje.
Yes, lakini kwa MVP hapa ndipo ambapo palikuwa na shida kabla na pameleta shida baada.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo sasa tubaki wapi?
Aha. Kwenye
Unaposema Ahoua inatakiwa pia utueleze hata mbili tatu zake, na unaposema Pacome unatakiwa utueleze hata mbili tatu zake.
Ndio. Pacome
Yeah.
Wewe bado upo kwa Ahoua au upo kwa Pacome wewe?
Ah, nani mimi? Ah, mimi kusema ukweli kwenye eneo la MVP msimu ambao umemalizika ni Pacome Zouzoua Profesa.
Kwa nini?
wa boli.
Kwa nini? Kwa nini?
Sababu ziko nyingi, lakini kwa ku summarize,
Moja tu. Chapa hiyo.
ni uwezo ambao ameuonesha, ikiwemo pia kuisaidia timu yake kutoa kila aina ya kikombe.
Aha. Jongo vipi hapo?
Mimi ni nani nibishane na mtu wa KTO?
Sasa mimi nawaambia moja, sababu
Eh,
Wewe unaondoka na nani?
nyepesi sana. Kwa nini Ahoua anakuwa MVP wangu?
ndio.
Huwezi kuwa MVP wakati hujaifunga timu unayo kutana nayo kwenye dabi.
Ehe.
Yani ili Ahoua awe MVP kwangu
Ndio.
Kwako wewe?
alitakiwa kuifunga Yanga.
Ah, okay.
Ili Pacome aendelee kuwa MVP kwangu vile alivyofanya ndi
Ndio.
Aendelee.
hivyo hivyo.
Kwa hiyo wewe ni nani MVP wako?
MVP wangu ni yule aliyeifunga Simba, anaitwa Pacome Zouzoua Profesa.
Ambaye anaitwa nani?
Hiyo ni mimi sasa, au sio? Huwezi kujiita MVP
Ndio.
Eh,
hujaifunga timu unayokutana nayo kwenye dabi, au sio?
Ah, kabisa.
Mimi hiyo ni kwa sababu yangu.
Lakini huu ni mtazamo tu, mtu asije akawaelewa tofauti.
mm, eh,
Na wewe unaweza kuwa na mtazamo wako na sababu zako za msingi tukaheshimu vile vile.
Kabisa jamani.
ndio.
Kabisa.